Hii ni sehemu ya 25 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application yetu mpya ya kisasa ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Kama bado hujapakua, ingia Play Store na kisha pakua application yetu sasa. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 24 tuliishia pale ambapo Donald alipata mshtuko mkubwa sana baada ya maelezo yale ya daktari, lakini bado daktari alikuwa anaendelea kuzungumza. Je, ilikuwa anaendelea kuzungumza vitu gani na nini kiliendelea? Yote yako hapa katika sehemu hii ya 25. Daktari akaendelea kuzungumza. Kwa hiyo ndio hivyo, bado mgonjwa yupo kwenye matibabu, tunaendelea kutibu vile vilivyo ndani ya uwezo wetu. Jioni tutamrudisha wodini akiendelea na dawa hadi pale atakapopata nafuu, basi tutamruhusu. Alizungumza daktari huku akirudisha karatasi kwenye faili. Mnaweza kwenda, mtakuja kumwangalia mchana muda wa kuangalia ugonjwa. Kama mtakuja na chakula, basi muweze kubeba matunda pekee na vinywaji laini tu. Akatoa maelezo hayo huku akiwa anafunga ile faili aliyokuwa ametoa pale daktari. Donald kwa unyonge na huzuni kubwa akanyanyuka huku akiwa anafuatiwa na mjumbe. Wakazianza hatua za kuondoka ndani ya ile hospitali. Jua la asubuhi tayari lilishaanza kuchomoza na kuondoa ukungu uliokuwa umetawala asubuhi ile. Wafanyabiashara na watu mbalimbali nje ya hospitali waliendelea na majukumu yao ya kila siku, na kuna ambao walikuwa wakiuza uji, kuna ambao walikuwa wakiuza vitafunwa kama vile vitumbua na kadhalika, lakini wako wengine pia waliokuwa wamepaki taksi zao kwa ajili ya kusubiri abiria waliokuwa wanatoka kutazama wagonjwa au hata kurudisha wagonjwa waliokuwa wameruhusiwa. Basi wale wote walikuwa wanafanya vile ili kuhakikisha tu matumbo yao na ya familia zao hayalalamiki njaa. Donald pamoja na mzee Pelege ambaye ndiye mjumbe wake wa nyumba kumi walitembea mwendo wa polepole kukatisha kwa watu wale waliokuwa wakiendeleza biashara zao na kuelekea upande wa kituo cha daladala za kuelekea nyumbani kwao. Walikuwa wanataka kwenda kupanda daladala. Unajua mwanangu, swala la kumrejesha binti yako linahitaji umakini sana, la sivyo utapoteza maisha yenu nyinyi nyote. Ile nyumba sasa hivi imekuwa tishio. Ni wazi kuna viumbe wanaishi mle, maana tukio nilo kusimuliwa kuhusu kuuawa kikatili kwa mtu ndani ya ile nyumba kumeleta hofu mtaani. Kila mtu anapata hofu sana juu ya nyumba ile. Mjumbe alizungumza wakiwa wanatembea kwa hatua za taratibu, wote mikono yao wakiwa wameishikilia nyumba yao. Alizungumza vile mjumbe. Mzee Kambangwa ndio aliyesababisha haya yote. Alijua kabisa nyumba ina matatizo. Kwa nini alikubali kupangisha? Natamani hata nimchome kisu nikimuona yule mzee. Donald alizungumza kwa hasira akiwa na uso uliojikunja pima. Hapana, achana kabisa na hayo mwanangu. Sasa hivi wewe pambana na jinsi ya kumpata binti yako na pia kurejesha afya ya mke wako. Mengine achana nayo, mwachie Mungu. Utaishi nyumbani kwangu muda wote mpaka pale matatizo yako yatakapokuwa yamekwisha. Alizungumza mjumbe kwa kuichezesha mikono yake mara baada ya kuitoa nyuma alikokuwa ameshikilia pamoja. Sawa mzee, mimi nakushukuru sana mzee. Na leo leo itabidi niende kwa yule mganga shemeji yangu, na nadhani wao hawana taarifa kabisa ya kuugua kwa ndugu yao. Nitawafahamisha pia jambo hili. Waliendelea na mazungumzo hayo hadi pale walipofika kituoni na kupanda daladala baada ya kuisubiria kwa muda mrefu sana. Wakaianza safari ya kurudi kwao. Wakafanikiwa kufika salama nyumbani kwao. Donald roho ilikuwa inamuuma sana, na ilikuwa ni mara baada ya kupita pembeni mwa nyumba ile iliyokuwa imepanga ambayo ilikuwa imezungushwa uzio wa askari kuonyesha kwamba ilikuwa si ruhusa kuingia ndani wakati uchunguzi wa mauaji ya Side Mafia ukiendelea. Kila alipokuwa anazidi kuiangalia nyumba ile, ndivyo alivyokuwa anazidi kumkumbuka mke wake pamoja na familia yake. Mawazo yalienda mbali na kukumbuka nyumba aliyokuwa akiishi zamani, kwa sababu hakukuwa kabisa na mambo ya kishirikina zaidi tu ya mdomo wa mwenye nyumba. Mwenye nyumba alikuwa ni mwongeaji sana, na hicho ndio kilichowafanya wahame katika nyumba ile. Alikuwa anaongea sana mama mwenye nyumba ile aliyokuwa anaishi Donald zamani. Unapochelewesha kodi yake au kwenda kinyume na matakwa yake, basi alikuwa anamsalia mtume.
Ni kichambo tu kwenda mbele. Pamoja na hayo yote hakuwahi kushuhudia wala kusikia mauzauza kama yale. Na hapo ndipo alipoamini ile kauli ya kwamba bure ni gari. Aliamini vile Donald. Akajikuta akidondosha chozi kwa mara nyingine. Aliamini vile na akajikuta anaanza kulia tena kwa mara nyingine. Walipita kwenye nyumba hiyo na kufika kwenye nyumba ya mjumbe. Waliingia na kuketi sebuleni ambapo baadaye waliletewa chai na kisha kuanza kuinywa, huku wazo la kwenda kwa mganga baada ya chai ile likiwa kichwani mwa Donald. Alikuwa anawaza tu kwenda kwa mganga. Alikuwa anawaza tu vile Donald, na tayari alishakuwa amemtaarifu shemeji yake kuhusu safari yake, na taarifa za kuugua kwa dada yake pia alikuwa ameshamtaarifu. Rashidi ambaye ni shemeji yake Donald bila kuchelewa naye akazifikisha taarifa zile kwa wazazi wao. Walikuwa wanaishi katika kijiji kimoja alichokuwa anaishi yeye, isipokuwa nyumba zao zilikuwa na umbali. Alikuwa amewataarifu pia wazazi wake. Alikuwa amewataarifu vile, kwa kuwa taarifa za mauzauza ya nyumba ile yaishio binti yao na mke wao walikuwa washapewa na Rashidi siku ile aliporudi. Basi hawakupata tabu sana kuhisi kwamba ugonjwa wa binti yao ni kutokana na nyumba ile. Walichanganyikiwa sana na walitamani waende wote, lakini kutokana na uhaba wa pesa mama yake ndiye aliyechaguliwa kwenda kumuona binti yake. Wengine walibaki tu kule kijijini. Walibaki tu kule kijijini. Mama yake ndiye aliyechaguliwa kwenda kumuona binti yake hospitali. Donald hakuwa na namna, kwa kuwa aliamini safari yake ni moja ya njia ya kumponya mkewe na kumrudisha binti yake. Kwa hivyo hakuigairisha, japo alipokea taarifa zile kwamba mkewe anakuja. Hakuahirisha safari ile. Hakuweza kuahirisha safari ile. Na kingine kilichomsaidia kuweza kufanya maamuzi yale ni nguvu aliyokuwa ametiwa na mjumbe wake. Nenda. Bwe, nenda mwanangu. Nenda kaikomboe familia yako. Huyo mgeni mpe mawasiliano yangu, nitampokea. Ataishi hapa na atalala hapa hadi pale atakapoondoka. Maneno yale ya mjumbe yalimtia nguvu sana Donald, na kwa mbali machozi ya furaha yakaanza kumtoka, ya kutaka kabisa kupoteza muda. Alianza safari ya kwenda kule kijijini, na kipindi kile yeye anasafiri kwenda kusini kwa shemeji yake, mama mkwe wake naye alikuwa anasafiri kuja Dar es Salaam. Janeti au Mama Glory aliyefumbua macho yake kitandani ndani ya wodi hospitalini alipokuwa amelazwa akiendelea na matibabu, akayaangaza macho yake huku na kule, na ndipo alipokutana na sura ya mama yake mzazi akiwa kwenye dimbwi zito la huzuni. Akayazungusha macho yake katika chumba kile, ndipo alipogundua kwamba yuko hospitali. Aliyavuta mawazo na kukumbuka nyuma, ndipo alipokumbuka vyema tukio la yeye kufungua chumba kile kilichokatazwa na baba mwenye nyumba wake kisifunguliwe. Mawazo yakaenda mbali zaidi hadi pale alipofungua mlango na kukutana na kiumbe cha ajabu. Alikuwa anawaza vile tu Mama G. Alivuta kumbukumbu zile Mama Glory. Taswira ile ya kiumbe cha ajabu kiliendelea kumtesa pale kitandani akiwa bado mgonjwa. Alihisi kabisa kwamba kiumbe kile kipo katika eneo lile la hospitali. Alihisi vile Mama G. Alihisi vile kwamba kiumbe kile kiko pia pale hospitali. Alikumbuka vyema tukio la kiumbe kile cha ajabu kilivyomvamia na kumuua kijana aliyeingia kumkataza asifungue mlango. Alikuwa amekiona vyema kiumbe kile. Kilikuwa kinatisha sana. Kilikuwa kinazipiga hatua na kumpita pale chini alipokuwa amedondoka na kurudi tena kwenye chumba. Alikuwa anakumbuka Mama G hayo yote. Alikuwa anakumbuka hayo yote. Akapata ujasiri wa kunyanyuka na huku akichechemea akaanza kutembea taratibu akizimwaga damu zake sakafuni na kuanza kuelekea nje ya nyumba ile. Alizipiga hatua hizo hadi alipofika kwa mjumbe ambapo nguvu zilimwishia baada ya kuzimwaga damu nyingi sana mwilini mwake. Alianguka baada ya kuishiwa nguvu. Alitamani kujinyanyua kitandani pale alipokuwa akiyawaza hayo yote, lakini kila alipokuwa anajaribu kujitikisa alihisi kama mwili sio wake vile. Alikuwa anahisi mwili sio wake, maana ulikuwa ni mzito. Hakuweza kabisa kunyanyua hata mkono wake. Hakuweza kabisa Mama Glory. Alibaki akiangaza huku na kule pasipo kuzungumza jambo lolote zaidi ya kutoa machozi tu. Macho pekee ndiyo aliyokuwa akifanya kazi katika mwili wake, lakini viungo vingine vyote vilibaki kama mapambo tu katika mwili wake. Hata masikio pia hayakuwa yakifanya kazi tena. Alikuwa hasikii Mama Glory. Alikuwa hasikii kabisa Mama Glory. Alijikuta akilia kwa uchungu ambapo machozi yake pekee ndiyo aliyojulisha kwamba alikuwa analia. Mama yake alimkumbatia huku naye akiwa analia vile vile. Alimkumbatia mama yake akiwa analia pia. Jamani, kimenipata nini mimi mwenzenu? Mbona nilizaliwa mzima mimi? Nini jamani? Mungu wangu, mimi nilikukosea nini?
Nimekosea nini Mungu? Na kweli hujafa hujaumbika. Nani bibi nimekwisha. Nimekwisha bibi. Alizungumza Mama G maneno huku akiwa anachuruzikwa na machozi machoni mwake aliyekuwa anatoka kama maji. Alikuwa analia mpaka pale alipopoteza fahamu pale kitandani. Alilia tu vile. Alikuwa analia, alilia mpaka anapoteza fahamu. Donald baada ya kufika kijijini alifanikiwa kuonana na Rashidi, lakini hakutaka kabisa kufika kwa mkwewe, kwa hivyo aliishia kwa Rashidi peke yake. Rashidi alimpa dawa za awali huku pia akiwa anampa maelekezo juu ya nini cha kufanya ili kuweza kuiokoa familia yake na kuweza kuchelewa. Na baada ya kupewa maelezo yale, alifunga safari na kurudi Dar es Salaam. Alirudi Dar es Salaam Donald, aliungana na mama mkwe wake katika kumhudumia mkewe. Ilikuwa ni baada ya kuruhusiwa hospitali. Baada ya familia ya Mama G kukutana na kisha kuhika kikao, ikabidi waamue kwamba Mama G pamoja na mtoto wasafirishwe hadi kijijini ambako huko Mama G angeweza kupata matibabu na kuishi kwa amani kuliko angeendelea kuishi pale mjini. Waliamua vile. Waliamua vile kwa sababu Donald mmewe hakuwa na nyumba. Kwa hivyo akaamua kwamba mkewe pamoja na mwanaye wasafirishwe mpaka kijijini ambako angeweza kuishi kwa amani pamoja na kupewa matibabu. Uamuzi ule uliungwa mkono na wanafamilia pamoja na Donald ambaye alikubali kishingo upande. Hakuwa na namna, ilibidi akubali tu Donald. Alisikitika sana kutenganishwa na mume wake, lakini hakuwa na jinsi, na yote yale aliyaona kwamba ni maamuzi ya ugonjwa wake. Bila kuchelewa, siku iliyofuata wakatafuta usafiri ambao ulitumiwa kumsafirisha Mama G akiwa na mama yake pamoja na mwanae Gaspar kuelekea kule kijijini. Njiani alikuwa na majonzi tele. Alitamani kuongea kuweza kuizuia safari ile, lakini hakuweza kabisa, zaidi ya kuishia kulia tu. Alikuwa analia tu Mama Glory. Alikuwa analia tu. Mama yake alikuwa amelitambua jambo lile. Alihuzunika sana na kuamini kabisa kama binti yake aliyemzaa alikuwa mzima bila kasoro yoyote. Eti leo hii awe vile. Kwa nini asilie? Ilikuwa ni lazima pia mama yake aweze kulia. Alikuwa analia pia mama yake. Uchungu wa mwana ujuaye mzazi. Mama pia alijikuta analia. Alikuwa akimtazama mwanaye aliyekuwa amekilaza kichwa chake kwenye mapaja yake. Wote walikuwa wanalia tu katika safari ile. Walikuwa wanalia tu wote. Mzee Kambangu akiwa bado yuko mahabusu, licha ya wiki zima kukatika bila kupelekwa mahakamani wala kupewa dhamana, alisikia jina lake likiitwa na askari mmoja aliyekuwa amesimama nje ya geti la chumba kile akiita. Alikuwa anaitwa Mzee Kambangu. Alisikia anaitwa, akasimama upesi na kisha kuelekea alipokuwa ameitwa. Kufuli ya geti hilo likafunguliwa na akaamuliwa toke, na kisha kufuli likafungwa tena. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 25 ya simulizi hii nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 26 ndani ya Nyumba ya Wafu.